This is special for you.
Okay, mimi ni kushukuru sana sana kwa kuwa karibu na Special for You TV, na yale ambayo tunayapigia story hapa ni kuhusiana na msanii nchini Nigeria anayejulikana kwa jina la Stanley Omah Didia, ambaye yeye almaarufu anajulikana kama Omah Lay, ambaye yeye ameweza kusema kwamba yeye haamini katika dini yoyote, yaani amezaliwa na amekulia kwenye maisha ya kidini, lakini mpaka hivi sasa tangu ameanza kuingiza pesa hafurahii ama aenjoy maisha ya kuwa kwenye dini yoyote, lakini anachoamini kwamba Mungu yupo na anaona vitabu vya dini vinaongea ukweli, lakini haamini kama mtu aliyeandika kitabu hicho ama aliyeandika kitabu hicho ni Mwenyezi Mungu. Sasa katika interview ambayo nakuwekea hapa uweze kuisikiliza kwanza before tusonge mbele, utaweza kusikia mwenyewe kile alichokizungumza Omah Lay, alafu tukupe sababu nyingi za kumfanya Omah Lay ashindwe kuamini katika dini ni ipi. Sisi tutakueleza hapa kupitia Special for You TV. Msikilize kwanza Omah Lay kabla hatujasonga mbele zaidi.
I think as soon as I made money, I just switched.
Mm.
I don't know. It just switched. I just believed in God and respected God and became more human than religion. I just don't enjoy religion anymore.
Mm. Mm.
I just don't.
What did you grow up in religion though?
Yeah. I grew up in a very religious, not really religious, but I grew up in a Christian home.
Which one?
I spent a lot of time in church.
Yeah. Mm.
And then at some point I was going to convert to Islam.
Mm.
But now I'm at the point where I'm like, yeah, just God, just me and God, no religion.
Mm. Can I ask why? What aspects of religion did you not find?
Because I really don't know anything. That's the problem.
Mm.
That's the thing.
Mm.
Like these books and everything that everybody's saying is, I know it sounds true, but these are just books that I cannot find evidence that this was written by God or his servant himself.
Mm. Mm-hmm.
So I just feel like I don't know anything.
Mm-hmm.
And as much as I know the Bible, I know Jesus, I know Allah. At the end, I don't have evidence. The only evidence I have is that there's a God who is moving me, because I don't know how I'm moving my body.
Mm.
I don't know how I jump.
Mm.
I know there must be something that is somewhere that is in charge of this whole thing.
Mm. Yeah.
So yeah, I believe it's God.
Was there
Ukimsikiliza Omah Lay vizuri na pia ukitazama body language yake vizuri, utaweza kugundua kwamba Omah Lay na mambo ya dini yani basi, yani amechoka. Sasa sijui tumweke katika kundi gani, mpagani ama antichrist, yani mpinga Kristo, tuweze kumweka hivyo, ambapo kwenye Uislamu wanamuita Dajjal, yani yule mtu ambaye haamini katika Ukristo, amekuja kupinga Ukristo, amekuja kupinga Uislamu, yani vitu kama hivyo, amekuja kupinga dini. Ama tumweke wapi? Ama tumweke kama mpagani, yani mtu ambaye haamini katika dini yoyote, kwa sababu yeye anachosema kwamba anaamini Mungu yupo ambaye anaweza kumfanya aweze kutembea, aweze kumove, kuruka na kufanya vitu nyingine, lakini haamini katika dini yeyote, ingawa amelelewa kwenye maisha ya Ukristo, na kama mnavyosikia hapo, na ilifikia time alitamani kuconvert kwenda Uislamu, lakini sasa hivi haamini, ingawa anajua kwamba Yesu yupo na mtume yupo, amini Allah yupo, lakini hajui kama kuna mambo ya dini, yani hataki kuamini. Na kuhusiana na vitabu anasema kwamba vitabu vipo, ingawa sometimes ana feel kama zinasema ukweli, lakini je, aamini kama ni Mungu ndiye aliyeandika yale maneno ama mitume wake ama manabii wake. So vinawezekana vitabu vikawa vimeandikwa na mtu tu binafsi mtaa nini, vitu kama hivyo hapo. So kiukweli ukiingia sana kwenye mambo ya imani unaweza ukafa haraka sana, ukapata pressure yani kwa jinsi mambo ambayo yanakuwa yakiendelea, kwa sababu imani ni kitu kimoja ambacho wanakuambia imani yako ndio itakayokuponya. Yani kitu ambacho unakiamini mwenyewe ndicho unachotakiwa kukisimamia, si kwa ajili ya mtu mwingine ama nini. Kwa sababu kama hapa Omah Lay, kutokana na yale ambayo ameweza kuyazungumza, ukisoma comments utakuta watu wakimuita kwamba ni mtu ambaye anamwabudu shetani na mambo kibao. Tuliona Rema wakati amevaa ile Burning Church, ile necklace yake ama cheni ya Burning Church.
Watu waliweza kuzungumza wakisema kwamba yeye na yeye, lakini meaning of the burning church means I forgot all past, yani nimeacha mambo yote past, I leave all past, I leave everything in past, yani mambo kama hayo hapo. So ukifikiria ile ama ukiisoma vizuri ile burning church means mambo ya church, mambo ya nini yote ameweka pembeni. So ni vitu kama hivyo hapo, lakini kupitia hapa Special for You TV, unajua wasanii wengi wamekuwa wakihusishwa na issue za mambo ya Freemason, Illuminati, kuingilia huko sana na kumsahau Mungu. Na unajua mwanzo wa kukataa dini ambao tunaamini kwamba ndio iliyotufanya tukamjua Mungu, kwa sababu tunaamini kwamba wazee na mababu wote walikuwa hawaamini katika Mungu, lakini dini zilivyokuja wote walijua Mungu yupo. Wote walikuwa wanaomba tu mti mvua inyeshe, wanaomba nini mvua inyeshe, inanyesha, lakini hawakujua kama Mungu yupo. Lakini dini zilipokuja ndipo zikaja kutuambia kwamba kuna Mungu, na wakaja mitume wake ambao ndio Mtume Muhammad, pia akaja Yesu. Kwa hiyo unakuta vitu kama hizo hapo. Sasa upande wa Rema ama na Omah Lay vipi, kunaendaje bwana? Kupitia hapa Special for You TV, mimi niishie hapo. Wananiita Jack Special katika ukurasa wa Instagram JackSpecial_1. Usisahau kunifollow katika mitandao yoyote Special for You TV. Asante.